Mama wajasiriamali, hizi biashara zetu tunachukua nje ya Newala, umenielewa? Tukishaagizia mzigo kule, kwanza kwenye magari tunapata changamoto kuhusu habari za mizigo, umenielewa? Tunaweza tukaambiwa nauli tofauti na mzigo ambaye tuliofanyaje, tuliouagiza. Tukiuliza shida nini, mafuta yamepanda bei. Sasa tunamuomba mama yetu kwenye habari za mafuta, ongee naye viongozi wenzie ili hali ya hewa ikae vizuri, na sisi tunaposafirisha mizigo yetu si haba, nauli ipungue. Muda mwingine mizigo tukishaagiza mzigo wa samaki, unapojua samaki zinakaa na Nangulukulu siku 3 siku 4, shida usafiri. Mwisho wa siku yule dalali wa Nangulukulu anapata shida kutafuta magari ili mzigo umfikie mlengwa ili afanye biashara. Umenielewa? Mzigo ukizunguka njia ya Masasi bei inakuwa kubwa. Yaani utakuta biashara yako ukishauza bado faida unampa nani? Wa gari na bodaboda. Sasa tunamuomba mama yetu atufikirie swala kama hilo kuhusu habari za usafiri, aongee nayo wakubwa wenzio, nauli ipungue. Isiwe kigezo sana cha kupanda mafuta, sisi wajasiriamali wadogo wadogo watubambikie. Wazo langu ni hilo.
Kwa jina naitwa Fatuma Mabele, muuzaji samaki soko kuu Newala. Changamoto yangu, ziko changamoto mbili. Kwanza, biashara ni ngumu sana kwa sokoni hapa, na hii naona sio kwamba sokoni hapa kwenye samaki, pembe zote, ila ninachoomba serikali mtuangalie sana, wale pia tulikopa mikopo wasitujie sana, yani wapunguze, tuseme wapunguze siku au sijui waongeze siku, watusikilize sisi serikali, mama yetu sisi tunamuomba atusaidie na mikopo, tukiomba mtupe kwa muda mwafaka. Yani ndio kilio, kwa sababu sisi tukishapata mikopo tunaweza tukaangalia samaki, bwana, biashara ni ngumu, ngoja tugeuke upande huu. Na sasa hivi msimu wa mbaazi umeshaingia, msimu wa korosho umeshaingia, tunaomba kilio hicho tunachokiongea hapa tusaidie kwa upande wa mikopo. Tukishaomba basi iwe haraka haraka tuangalie, kwa sababu muda wetu sisi ni muda msimu basi wa mbaazi, ufuta tumefeli. Kwa hiyo tuangalie kwenye mbaazi na korosho basi.
Sawa sawa. Haya, kwa ndani ya soko letu sasa hapa, licha ya hayo makubwa ambayo umeyazungumza, ndani ya soko letu hakuna changamoto ambazo nyie zinawakabili?
Changamoto zinazotukaba kwa kweli, tuseme tu kweli, kama tulivyoona kwamba hali ni ngumu tu.
Lakini mengine yote yapo sawa.
Yako sawa, ushuru tu wanakuja wanakusanya vizuri tu. Hatuna shida, tunalipa.
Haya, una ushauri gani sasa kwa wafanyabiashara wenzako na wajasiriamali kwa ujumla kwa kipindi hiki ambacho tunachokipitia hiki?
Tuwe wavumilivu.
Basi.
Tuwe wavumilivu. Serikali itakuwa inatusikiliza kwa sababu serikali mimi naamini ina mkono mrefu.
Mimi kwa jina naitwa Mohamed Kaziure Zawadi, jina maarufu Mzungu.
Ndio, tuzungumzie mwenendo wa biashara upoje katika soko letu kuu la Newala?
Mwenendo wa biashara kwa muda huu sio mzuri sana. Kwa sababu sisi huku tunategemea sana msimu. Msimu wa korosho, sio mazao mengine.
Sawa, na licha ya mwenendo kutokuwa mzuri, unaona changamoto zipi ambazo zipo katika soko letu?
Changamoto ni mzunguko wa pesa, kwa sababu kama wengine tunaazima hela kwenye mabenki, lakini changamoto hata wakati wa kurudisha inakuwa uzito kidogo. Ndio changamoto ambazo tunakutana nazo.
Una ushauri gani kwa serikali?
Kweli kwa serikali siwezi kusema sana kwa serikali, kwa sababu sisi tunategemea msimu. Kwa hiyo hata ukisema tutoe mawazo kwa serikali itakuwa bado, hata kama watatuwezesha na nini, wakati mzunguko pia uko mdogo, itakuwa haisaidii kitu chochote.
Inawezekana mafuta yameleta matatizo, ndio maana mzunguko uwepo.
Sawa, hilo sio tatizo kubwa ambalo naweza kulizungumzia. Siwezi kulizungumzia sana kwa sababu mzunguko kisha bana, hata kama mafuta yako bei nzuri, bado mzunguko unakuwa unasumbua.
Ina maana kwa sasa tunasubiria msimu.
Tunasubiria tu muda ufike, basi kila mmoja kimbia kimbia.
Shukrani sana.
Sawa.